Mimi naitwa Dr. Shabani Juma Ngole. Ni mkuu wa kitivo cha biashara na uchumi, Chuo cha Usimamizi wa Fedha, lakini kwa leo namwakilisha makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri elekezi. Toka jana tumekuwa na semina hapa ambayo inaongelea mambo ya uwezeshaji wa wanataaluma katika kusimamia tafiti mbalimbali hasa kwa wanafunzi wa degree ya uzamifu ambaye ni PhD. Mwezi wa 11 mwaka jana tulipata ithibati ya kuendesha mafunzo ya PhD katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha na regulator wetu NACTVET. Kwa hiyo katika maandalizi hayo baada ya kupata hii ithibati, kama chuo tukaweka mikakati mbalimbali ya namna ya kuweza kuanza kuilani hiyo PhD, na sasa hivi tumedahili tayari kuna wanafunzi ambao wameomba, tumeweka kwenye mfumo, kuna wanafunzi wameshaomba kusoma hii programu yetu ambayo ni PhD in Management. Na sasa katika kuendesha hii PhD tumeona kwamba tuwawezeshe wanataaluma, tuwape uwezo wa kuendesha hii PhD program, kwa sababu wengi wana PhD na kuendelea, lakini wengine hawana uzoefu wa kusimamia PhD. Kwa hiyo kama chuo tumeona tuandae workshop hii ya siku mbili, jana na leo, ambapo tumemwalika mwanataaluma mbobevu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, Profesa Gituro Wainaina, ambaye toka jana amekuwa akituwezesha, ameendesha mada mbalimbali zinazohusiana na usimamizi wa hii PhD. Kwa hiyo tupo toka jana na tunaendelea, na kwa kweli tunajifunza vitu vingi kutoka kwake kwa sababu ni mzoefu, ni mwanataaluma mzoefu kutokea Chuo Kikuu cha Nairobi. Kwa hiyo tunaendelea leo, tulianza jana na leo tunaendelea, tunategemea kumaliza leo. Pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya chuo kuwakaribisha watu wote ambao wanapenda kujiunga na programu yetu hii ya PhD in Management. Katika hii PhD in Management manake itakuwa inaendeshwa kwa namna mbili. Supervision, unakuwa na supervisor wa ndani, lakini pia tunashirikisha supervisors wa nje. Tuna mashirikiano, tuna visiting professors zaidi ya 13 katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha kutoka vyuo mbalimbali duniani, kutokea Ujerumani, kutokea Netherlands, kutokea Uingereza na sehemu zingine nyingi. Kwa hiyo hii PhD tutakuwa tunailani kwa collaboration na vyuo. Tutakuwa na supervisors wa nje, supervisor wa ndani ndo anakuwa ni host supervisor, lakini tutakuwa na supervisor wa pili anatokea vyuo vya nje ambao ni visiting professors. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi mbalimbali kujiunga na hii PhD program. Na so far mpaka sasa tumeshapokea applications 9, lakini walioomba kwenye mfumo walianza kwenye database yetu wako 35, lakini waliokamilisha maombi wanakaribia 9, na lengo ni kwamba tunategemea tu enroll wanafunzi 20 kwa mwaka huu wa masomo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kwa majina naitwa Professor Gituro Wainaina. Mimi ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Nairobi, Faculty ya Biashara. The Institute of Financial Management has been friends for a long time. And that's the ones who invited me, wananialika nikuja ni share experience ya kusupervise PhD students. Na ndio hiyo tuko hawa na lecturers hapa na vikiza kwetu wote wako na madaktari PhD, hakuna ile ya kubadikwa, and that's why I'm here. Nawapatia my experience hii journey. Sasa ukipata mwanafunzi kuwa naye mpaka graduate, experience iko. So afundishi chochote, ni experience tuna share, kwa sababu tuko na mradi ya kuanza PhD hapa institute. So what is this tutafanya? What are the things we need to take them through? Mistake ile tumefanya, how do you avoid it? Because mwisho yake lazima tuwe na PhD student. Na hii tunaanza April next year. So we need to prepare ourselves, tuwe tayari. Ndio umepatia mwanafunzi, ndio huyo. How do you take the student? Unamshika kwa mkono. Hata jana niwaambia tunamuita Mutiri, wewe Mutiri. Mutiri means umemshika kwa mkono mpaka amegraduate. So that's why I'm here. I'm happy, very excited that the institute have decided to start a PhD program. Kwa sababu shida ile tuko nayo si hapa Tanzania peke yake, developing economies.
Tuko na shida kubwa kwa sababu we don't have qualified people in finance, we don't have qualified people in taxation, accounting. Na hii ni muhimu sana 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 for economy. Tuseme capital markets, taxation. Ha? Kama hii Thursday inakuja, hii nchi itakuwa nafanyia budget huko huko Dodoma. How have we put that input? Our student up to it. So it's a very important, it's the right time and to push it forward. Lakini as we push it forward, lazima tuwe aware kuko na vitu vinaitwa AI. How do we manage our program? And I'm looking forward to them starting in April. And within 3 years, 50% of those students must get the PhD. Na hiyo itapatikana, inawezekana kwa sababu ile tunafanya hapa. So that's why I'm here, excited, and I wish the institute very well. I think they are capable of doing that. Wamefanya kitu muhimu kwa sababu wameona kuko nafasi, kuko na shida, tuko na gap hapo tuseme, particularly professionals kwa finance and accounting, taxation, kama taxation. So there is this identified. Na hiyo ndio commission hapa Tanzania waliopatiwa maoni, wanaambiwa ndio wanataka kufanya, wakaona kweli hapa wako na kitu waweza kufeel. And that's why I think it's important for the institute to take that responsibility. The beauty with the institute is specialized Institute of Finance Management. Hata wewe nyumbani, if you cannot manage your finance, haiwezekani. Kwa biashara, kwa nchi nzima, we cannot. So lazima tupatiwe that knowledge ya kumanage our finance. So that's why I'm excited about it.